Sisi maaskofu, mapadre, watawa na waamini wote kutoka majimbo Katoliki Tanzania tuliokutana katika viwanja vya Bikira Maria Malkia wa Kawekamo kwa madhumuni ya kuadhimisha kongamano la tatu la kitaifa la Ekaristi, kwa taswira nzuri mithili ya ile ya kugeuka sura kwa Bwana wetu Yesu Kristu pale mlimani Tabor, na mithili ya wanafunzi wa Emmaus waliomtambua Yesu katika kuumega mkate, tunapenda kuinua shukrani yetu kwa Mungu anayetupatia mwanaye kuwa chakula cha safari yetu kuelekea ufalme aliyotuahidia. Baada ya kusali na kutafakari kwa kina juu ya neema na baraka ziletazo na Ekaristi Takatifu, tuna uhakika kwamba Roho Mtakatifu anatutuma sasa kwenda kumtangaza na kumshuhudia Yesu wa Ekaristi Takatifu. Tukiongozwa na kauli mbiu Kristo ndani yetu, tumeitafakari Ekaristi kwanza kama mkate wa uumbaji. Ekaristi Takatifu ikiwa inaishi na kuleta uhai, hukutana nasi tunaoipokea, na yenyewe inakuwa ni ukamilifu kabisa wa fumbo la Pasaka ambalo ni msingi wa kweli na kichocheo cha uongofu binafsi. Hili fumbo linatuimarisha sisi katika imani. Ni katika Ekaristi kila kiumbe kinapata uhai na uzima wa kweli. Kila kiumbe kinapata furaha ya kweli. Na Ekaristi Takatifu inatuhimiza kuutunza uumbaji kama shukrani yetu kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tumeitafakari Ekaristi pia kuwa ni mkate wa utukufu. Ekaristi Takatifu ni ushuhuda wetu sisi waamini wa Katoliki kuhusu mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu ambaye ametuachia ukumbusho wa mateso yake na fursa ya kumpokea yeye katika fumbo la Ekaristi. Ekaristi Takatifu ni chanzo cha wito na matumaini yetu ya utukufu. Pia ni mkate wetu wa matumaini kwa vile hutupatia nguvu ya kuishi kwa kutoa shukrani na furaha, ijapokuwa maisha yetu hukabiliwa na changamoto nyingi. Pamoja na changamoto hizo, katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu, Mungu anakuwa pamoja nasi, anatuokoa, anatutawala na kututakatifuza. Ekaristi Takatifu kwa hiyo itujengee ari ya kutulia na kutafakari safari ya maisha yetu, na humo tuchote nguvu za kuendelea mbele kwa uthabiti wa maisha. Pia tumeitafakari Ekaristi kama mkate wa mazungumzano. Ekaristi Takatifu ni kiunganishi kati ya Mungu na uumbaji, Mungu na watu, watu kwa watu. Kwa muktadha huo, Ekaristi Takatifu inatupa nguvu ya mazungumzano yetu, kati yetu na baina yetu, katika familia, katika jumuiya ndogo ndogo, na inatusukuma kuwa wahudumu wa Ekaristi katika kanisa, tukijenga misingi ya ekumenia, tukijenga misingi ya mahusiano na dini mbalimbali, tamaduni mbalimbali na ulimwengu mzima. Ekaristi Takatifu siku zote itusaidie tusiishi kinadharia, bali tuishi matendo ya Injili kila siku kama kanisa la mwanzo, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 46. Tumeitafakari Ekaristi kama mkate wa misioni. Baada ya kuvuviwa na kuhaishwa na Ekaristi Takatifu, Katika viwanja vya Bikira Maria Malkia wa Kawekamo, tunaalikwa kuwa wamisionari wa Kristo wanaotumwa katika majimbo yetu na Tanzania kwa ujumla, kuwa mkate unaomegwa kwa ajili ya kuiletea uhai dunia inayomeguka. Katika umisioni huo, sisi sote tuliopo hapa tunalo jukumu la kimisionari. Ni dhahiri kwamba kongamano la Ekaristi Takatifu la mwaka 2016 ni wito wa kimisionari kwetu sote, kwa sababu kama tulivyotafakarishwa, Ekaristi yetu ni chemchemi ya msamaha na kitubio. Kama tulivyotafakarishwa, Ekaristi yetu ni msingi wa kujenga familia. Kama tulivyotafakarishwa, Ekaristi yetu ni namna ya kutusaidia kumpokea Mama Bikira Maria kama mama wa Ekaristi na kutufundisha njia zake. Hivi Ekaristi yetu ni chemchemi na lengo la umisionari wa kanisa. Umisionari kwa nafsi zetu, umisionari kwa familia zetu, umisionari kwa wasiomjua Kristo bado, umisionari kwa wanaosetwa na kuteseka, umisionari kwa wanyonge na umisionari kwa wasio na matumaini, umisionari wa kujitakatifuza katika sakramenti ya upatanisho na umisionari kupitia vyama vyetu vya kitume. Mwisho, kwa Mama Mbarikiwa, Mama wa Ekaristi, tunalikabidhi kanisa zima nchini Tanzania, tunaweka chini ya ulinzi wake. E Mama mwenye kulilinda kila jimbo na kila parokia na kila familia, tufundishe kuipokea, kuiishi, kuitetea na kuishuhudia Ekaristi Takatifu kila tutakapokuwa. Tunamwomba mama yetu Malkia wa Kawekamo alilinde jiji la Mwanza na watu wake, na alilinde taifa zima la Tanzania, ili amani, haki, upendo, heshima kwa hadhi na utu vidumu na kutawala hapa na nchini pote. Kristo ndani yetu, tumaini letu la utukufu. Hili ndiyo tamko rasmi la kongamano hili, ambalo idara ya uchungaji la baraza itaifanyia kazi na kuliandaa vizuri tena na kuweka yale maelekezo tuliyopata kutoka katika mada, na yatasambazwa majimbo yote nchini Tanzania ili tuweze kuyafanyia kazi na yatusaidie baadaye kufanya tathmini ya hiki kipindi cha neema tulichokiishi hapa kwenye kilima cha mama yetu Malkia wa Kawekamo. Tumsifu Yesu Kristo.